Naam bwana, kumbe haya mambo yote ambayo yanatokea mitandaoni kuhusiana na mwanadada ambaye ni ex girlfriend wa DULVANY ambaye anakwenda kwa jina la Miss Malu ni kwamba kumbe marafiki wa DULVANY walishawahi kumshauri DULVANY kwamba huyu sio mwanamke, na sasa hivi haya yanayotokea hawashangai, kwani ndo kama vile yamekuja kuzinduliwa au ameamua kujifichua kupitia mitandao ya kijamii. Mwanadada ambaye amekuwa na urafiki wa karibu sana na DULVANY ambaye sasa hivi of course wamegombana, na inasemekana kwamba chanzo cha kugombana ni issue hizi hizi za kwamba huyu bidada alikuwa anamsii au anamuasa DULVANY kwamba mwanamke ambaye alitangaza kumuoa ambaye ndo huyu Miss Malu back then ni kwamba si mwanamke sahihi. Kwa mujibu wa Nana Dolz, mtu wa karibu kabisa wa DULVANY, alimshauri kwamba usioe huyo mwanamke bwana, sio kweli, kwa sababu kwamba alikuwa kwanza ukimwangalia yuko kama chujio, ametoboa pua, ametoboa masikio matundu matatu matatu, lakini pia vile vile ametoboa mpaka kitovu. Sasa hizi sio character za wife material. Umeona bwana, kwa watu ambao wanaotambua, ukiona mpaka mwanamke amekaa akafikiria akaamua atoboe pua, atoboe masikio matatu manne kama shangingi na kitovu juu, ni vitu ambavyo huaga ni red flags kwa watu ambao wako serious wanataka kuoa. So huyu mwanadada Nana Dolz alishawahi kumwambia kumbe DULVANY kwamba huyo mwanamke sio. Umeona bwana, sasa hiyo interview imeanza kuresurface tena mtandaoni ikiwa anaonekana bidada huyu akielezea.
Wewe unaenda kuoa mke amejitoboa au kupua, amejitoboa kila mahali kitovu wake, mke wa kumweka ndani.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Nana Dolz kuhusiana na huyu bidada Miss Malu. Kwa hiyo huyu Nana Dolz kumbe alishawahi kumuonya DULVANY kwamba awe makini, huyu sio mwanamke wa kuoa.
Ametoboa mwili wake kila sehemu, namwambiaga chujio. Namwambia
Lakini kikubwa zaidi ni kwamba bwana kuna issue hapa ambayo huyu Nana Dolz alianza kwa kusema kwamba binti mwenyewe ukimtazama sio mzuri, yani binti mwenyewe ni mbaya, binti ni mbovu, filter tu ndo zinazomstiri.
kafu kademu kenyewe ni kabovu, ni filter.
So Nana Dolz bwana wala hakukwepesha, alinyoosha maelezo kama yalivyo kwamba demu ni mbovu. Huyu Nana Dolz yani yuko kama mzungu, aliongea kila kitu wazi. Wadau bwana, hivi hii interview imeanza tena ku resurface kutoka kwa Karima Story. Bwana, sasa hapa bwana ni kwamba watu wakaja wakaweka maoni yao. Kuna mtu anasema kwamba ni kweli kabisa binti sio mzuri na binti anaonekana kabisa haya ndo mambo yake na mchupi wake. Kuna mwingine hajapendezwa na kile ambacho alikizungumza na Nana Dolz, amekuja hapa ameandika kwamba bwana, hujafa hujaumbika hii dunia na wewe ni mwanamke, subhanallah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako. Lakini situation hii ya DULVANY na huyu bidada au situation ya huyu bidada kupata umaarufu bwana, ina kastori kake vile vile. Na mtazamaji, kama unavyojua kwamba mahusiano relationship ya DULVANY na mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Mimi Malu huko mitandaoni, mahusiano haya bwana yalikuwa chali, yani mahusiano yalivunjika, na sababu ya kuvunjika bwana ni kwamba kwa mujibu wa huyu Mimi Malu mwenyewe alizungumza na vyombo vya habari, maana tunakumbuka kwamba alifanyaga media tour, akazunguka katika kila media akiwa anaelezea situation ya mahusiano yake, sababu na changamoto ambazo zimetokea. Kwa kifupi ni kwamba huyu Mimi Malu yeye alielezea kwamba DULVANY bwana, familia yake ilikuwa haimtaki huyu DULVANY kwa sababu alionekana kwamba hayuko serious, kwa sababu hapo awali bwana alikuwa akionekana kwamba akiwa tu anaishi na huyu binti bila maelewano mazuri na familia ya DULVANY na familia ya Mimi Malu, yani Mimi Malu alizungumza hivyo. Lakini jambo lingine la ajabu kidogo ni kwamba huyu DULVANY bwana, huyu binti kila akipatwa na matatizo, changamoto za hapa na pale kwenye maisha, kwa mfano akiwa anaumwa, moja kwa moja bwana alikuwa anarudi nyumbani. Yani DULVANY alikuwa anamrudisha nyumbani binti iwapo kama akiwa anaumwa na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo pia likaonyesha kwamba huyu kijana hayuko serious. Lakini pia kingine kikubwa zaidi ni kwamba kulikuwa kuna time ambayo huyu DULVANY bwana alikuwa anapitia nyakati ngumu kiuchumi kiasi kwamba hata chakula nyumbani kulikuwa hakuna. Sasa binti akawa anaenda nyumbani kwao, anachukua mchele, anachukua unga, anapeleka kwa DULVANY kwenda kupika, wanakula, jambo ambalo pia likaleta dosari nyingine katika mahusiano hayo.
So mwisho wa siku bwana, ndo hivyo tena mambo ikabidi ndoa, ikabidi haya mahusiano yakawa chembwele bwana, mambo yakawa, ndoa ikawa imeishia hapo, kwa sababu DULVANY alishatangaza kwamba yuko katika harakati za kutaka kumuoa huyu binti, lakini kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimehappen bwana, ni kwamba ikaonekana kwamba DULVANY hayuko serious, kwa sababu hata katika hizo ametangaza ndoa takriban mara mbili, lakini hakuhusisha hata familia ya huyu binti kuonyesha kwamba yeye ana dhamira ya kumuoa binti yao. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hicho ndo kitendo ambacho kilitokea kumuhusu huyu bidada mpaka mahusiano yake yeye na DULVANY yakawa yameisha. Kwa hiyo Mimi Malu bwana alifanya hiyo media tour katika almost kila media alikuwa anaenda kuzungumzia hiyo situation, jambo ambalo ikawa inajulikana ndani na nje kitu ambacho kimetokea kati yake na DULVANY au DULVANY amefeli wapi. Sasa kitu ambacho kimekuja kutrend, nadhani unaelewa kwamba hivi karibuni binti bwana alipata fan base kutokana na hiyo media tour aliyokuwa anafanya na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba binti alipata fan base ya haraka sana, watu wakawa wanamfuatilia huko mitandaoni, sio kawaida. Lakini at the end of the day bwana, kufuatiliwa huko kumepelekea binti hata akirukaga live huwaga anapataga watazamaji takriban 1000 wanamwangalia live. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo binti amekuwa na influence katika mitandao ya kijamii. Ukiachana na influence hiyo bwana, ni kwamba binti ndo hivyo tena, kama nilivyoelezea huko awali, ni kwamba amepata tangazo akaenda kushuti, na alivyoshuti hilo tangazo bwana, ni kwamba alishuti makalio yakiwa wazi, yani alionyesha makalio katika hilo tangazo, jambo ambalo watu wengi sana wamelizungumzia kwamba ni kama vile mmomonyoko wa maadili, ni kitu ambacho hakijapendeza ukizingatia kwamba binti ndo kwanza ameingia katika entertainment industry hivi karibuni. Sasa kama ameanza kuingia kwa spidi namna hii, ina maana kwamba huko mbeleni bwana anaweza akapoteza kabisa mwelekeo, akapachamwa, akaamua kufanya vitu vya ajabu zaidi. Yeah, so story ambayo ina make headline huko mitandaoni ni kwamba huyu binti bwana, kitendo cha yeye kwenda kushuti tangazo kwa mara ya kwanza na kuonyesha makalio ni kitu ambacho kiukweli kimewasononesha watu wengi, hususan wadada wengine ambao wapo katika entertainment industry. Tumeona watu wengi sana wametoa maoni yao. Tumemwona Nifa ametoa maoni yake kwamba hajapendezwa na jambo hili. Ametoa mpaka suggestion kwamba inatakiwa huyu binti akae na washauri, apate washauri wazuri wamuelekeze cha kufanya, awe makini kiasi gani, maana ndo anaingia tena kwenye umaarufu. Lakini pia vile vile mwandaaji wa maudhui mitandaoni ambaye anafahamika kwa jina la Miss Mary Kay naye pia alijitokeza akiwa anamsihi binti, lakini pia vile vile amewalaumu watu ambao wamemshawishi binti kuamua kufanya lile tangazo na kuonyesha makalio. Ukachana na Mary Kay, lakini pia vile vile ni kwamba kuna mwanadada mwingine ambaye naye pia ni comedian maarufu kabisa, huyu pia ni bidada, huyu anakwenda kwa jina la Asma. Huyu Asma naye pia ikabidi aje azungumzie the same thing, akidai kwamba bwana hiki alichokifanya binti bwana sio kizuri, ni bora hata angekuwa kwa DULVANY. Na Asma aliamua kudokeza kwamba binti alikuwa tu anataka wapate umaarufu kwa DULVANY ili aje aonyeshe makalio kwa Watanzania. Aliuliza hivyo Asma, mwanadada ambaye yupo katika entertainment industry kwa muda mrefu sasa hivi takriban miaka 4 sasa, amekuwa akitrend au amekuwa akifanya kazi zake za uandaaji wa maudhui mitandaoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo situation ilivyo. Na hapa bwana, nimepita katika page mbalimbali, tumekutana na comment nyingi kama nilivyoeleza huko awali. Na wewe pia bwana ukiwa kama mdau na wewe bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hili sakata ambalo sasa hivi hapa linaendelea kutrend huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu bidada baada ya kuamua kushuti tangazo na kuonyesha makalio pamoja na vitu vingine ambavyo vinaendelea kujitokeza kadri ya muda unavyozidi kwenda? Una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.